Karibuni sana, karibuni sana ndugu wadau. Leo nitakuwa live hapa kwa muda kama wa saa moja au dakika kama 40 45, na katika live ya leo nitakuwa nafanya interview na dada mmoja anaitwa Doreen. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao tunaona kwamba kwa sababu kila siku tunazungumza. Mambo vipi?
Poa,
Unaendeleaje huko?
safi, mzima.
Mzima kabisa. Za siku, za masiku, za miezi.
Nzuri kabisa. Yeah, asante.
Karibu sana. Kwanza nashukuru kwanza kwa kukubali kuwa mmoja kati ya wageni hapa kwenye EBM.
Okay, asante sana, nashukuru sana.
Yeah. Uko kwenye kitimoto, kutoka kuna maswali mengi sana.
Okay.
Kwanza naomba ujitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Doreen Mduma. That hiyo ndo jina langu kamili. Doreen Jeremia Mduma actually.
Ndio.
Yes.
Na kwenye hapa kwenye Instagram,
Kwenye Instagram natumia DJDOREX.
yeah. Kwa nini DJ?
DJ is Doreen Jeremia, japokuwa watu wengi wanahisi mimi ni DJ, lakini actually I'm not a DJ, ila ni Doreen Jeremia. Nimeamua tukifupisha kihivyo.
Okay. Kwa sio DJ wa DJ wa kuscratch CD, ni DJ W.
Hapana, hapana, hapana kabisa.
Okay, that's good.
Yeah.
Sasa kwa watu ambao wanafuatilia social media yako, wewe ni mmoja kati ya mfano wa watu wengi ambao kila siku mimi najaribu kuambia watu jinsi gani unavyoweza kutumia social media kwa faida yako mwenyewe.
Yeah.
Yaani unavyokuiconvert social media ikuingizie kipato.
Yeah, sure.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao nimekufuatilia kwa muda, umekuwa unafanya vitu kama vya namna ile pale.
Mm-hmm.
Tuanze kwanza na hapo. Wewe ulianzaje kuamini kwamba unaweza kutumia social media na kuweza kuingiza kipato?
Actually huwa nawafuatilia watu wengi sana sana nje, sio ndani ya Tanzania. Ila ndani ya Tanzania pia kuna watu wachache ambao pia wanani influence kwa kuweza kuiturn social media yangu kuwa kama sehemu ya moja ya kipato. So ile kuangalia watu kutoka nje na ndani ya Tanzania pia imenifanya mimi kuona kwamba I have something ambacho naweza nikashare na watu wengine, na pia kwangu ikawa kama sehemu ya income. Na pia ile napenda kutravel, so nimekuwa nikitravel lakini in a very private way ambayo nakuwa si share kila kitu. Kwa hiyo hiyo pia kila mtu ananiambia kwa nini unaweza ukaiturn hiyo ikawa kama sehemu ya income yako, so why don't you take it seriously? You have something ambacho uki put effort on it utakuwa una make money out of it. So nika officially start to do influencer. Kuna mdada ambaye yuko hapa Tanzania naye ni influencer, huwa alini encourage pia kwenye become an influencer, akaniambia you're so young and your potential, so just keep the effort, be consistent, non-stop, you're so energetic and you will get there. So that's why I started.
Wewe katika eneo kubwa la kuanzia umeanza katika, umebase katika masuala ya traveling. Mpaka hapo kuna mtu amesha comment kwamba ni DJ mtalii. Sasa kutalii umeanzaje anzaje yani, na yani kwamba ile morali ya kuwa nataka kusafiri, kwa sababu sisi wabongo wengi ni kwamba mtu akienda sehemu fulani mpaka awe na ndugu, kwamba naenda kumtembelea ndugu yangu ni likizo, lakini wewe huwa unaenda sehemu na leo unapanda treni au unapanda basi, napanda ndege, naenda mkoa fulani, hata kama humjui mtu.
Yeah. Mm-hmm.
Ile imetokea wapi?
Yeah.
Tuanzie na hapo.
Actually hiyo spirit nimekuwa nayo, naweza kusema for a long time, maybe since I was young, kwa sababu ya familia jinsi nilivyokuwa nayo, lakini nachukia disappointment. So and napenda ku exposure, ku explore the places. So ukianza kusafiri with a round of the group unashindwa ku explore, but ukiwa unasafiri peke yako unakuwa una explore much, una learn a lot. So nilianza kusafiri peke yangu nilianza kwenda Zanzibar. Nilianza kwenda Zanzibar peke yangu, nikajikuta kwamba najua vitu vingi na bado still nataka kujua more about Zanzibar. Kwa hiyo nikajikuta nimeenda tena, nimekaa kule, nikafanya field. Hiyo yote ni kwa sababu nilitaka kuexplore Zanzibar, na nilienda tu out of the blue, sikuwa sijui na sehemu ya kukaa, sijui nini, lakini kwa sababu nilikuwa napenda nikajikuta yani I make effort ku stay Zanzibar for 2 months na nikaweza kuexplore na huku nafanya kazi pia.
Yeah. Ukiongezea hapo, unapotaka kusema kwamba napanga safari zangu, mfano kama miezi 3, miezi 6 ijayo nataka nifanye safari, huwa unaangalia vitu gani?
Yeah.
Unaangalia hali ya hewa, unaangalia gharama, unaangalia content gani naenda kuipata au nini naenda kujifunza? Unaangalia vitu gani wewe kudecide kwamba niende sasa hivi naenda Zanzibar, sitaki kwenda Songea, au sasa hivi nataka niende Tanga nisiende Kilimanjaro, au niende Katavi? Unatumia vigezo gani
Kwanza naangalia bajeti yangu nzima, kama ninataka kwenda sehemu fulani, bajeti yangu ikoje, can I afford it or next time? Hicho cha kwanza. Cha pili, huwa naangalia ni content gani naweza kutengeneza kwa wakati huo ninapokwenda hiyo sehemu pia. Kingine huwa naangalia accommodations, kwa sababu kama Zanzibar ni better ku travel on a low season than a high season kwa Mtanzania, kwa sababu sisi sio foreigners. Ukiangalia hotel nyingi kule zinaangalia foreigners most, so ukienda on a high season unaweza ukajikuta unalipa bei kubwa. Alafu pia another thing nimejifunza, sio lazima ukienda sehemu ukae kwenye nice hotel, which we love to stay in a nice hotel, lakini kuna Airbnb, kuna apartment ambazo zinakuwa owned na Watanzania wenzetu, kwa hiyo zinatusaidia sisi ku travel under low budgets. Kwa hiyo huwa naangalia, yeah, na pia unaangalia hali ya hewa pia, kwa sababu huwezi kwenda sehemu kama ni beach alafu it's rain season, unaweza ukapata bad pictures, bad content, ukawa disappointed, umeweka hela, alafu at the end of the day there is no good content.
na kuinua uchumi? Nimekuwa na kuchallenge na nimekuambia kabisa kwamba lazima nizidi kukuchallenge kila siku.
Yeah, sure.
Sawa, unafanya vizuri so far, lakini umebase kwa asilimia kubwa kwenye Instagram.
Thank you.
Naona mafanikio unayoyapata katika Instagram, lakini wanawaambia watu kama bilionea Oprah kila siku mwisho wa kipindi anakuambia please subscribe to my YouTube channel. Kama Mike Tyson na babe wake anakuambia please subscribe to my channel. Kina Kim Kardashian, kina Will Smith. Mimi ni subscriber wa channel yako. Channel yenyewe ina subscribers watu 6.
Yeah. Okay.
Sasa una vipi? Nataka uiambie public unajipanga vipi kuja katika kuhakikisha kwamba unachukua, yes, unafanya vizuri katika Instagram, lakini vile vile katika YouTube unaipeleka katika level nyingine, kwa sababu YouTube ndio inakuja kubadilisha mtazamo wa sasa hivi wa social media.
Yeah.
Hata Instagram inaweza au sijui TikTok kwa sababu ya YouTube. Unajipanga
Okay.
gani?
Ai, najua hiyo imekuwa challenge sana, umekuwa ukiniambia nifanye na nimekuwa nikidelay na kusema kesho kesho kesho, but actually ni kitu ambacho nakifikiria na niko tayari kukifanya. Changamoto ni vitu vichache tu najua vitakuwa overcome by over time, lakini yeah, nitaanza kurekodi videos, nikianza kutravel, I'm sure nitatengeneza content nzuri na I'm sure watu watasubscribe, hawatoniangusha kwa sababu pia kuna watu wengi pia wamekuwa wakiniambia nionyeshe the whole journey ambayo nakuwa nasafiri kwa sababu wanataka kuona every progress. So
Yeah. Nazungumza haya yote kwa sababu ni kwamba wa kubwa sana binafsi kuona Watanzania wengi wana content nzuri, wana vipaji, wana kila kitu, lakini ukiangalia vloggers kwa East Africa ni wa Kenya na wachache Uganda, Watanzania hawapo.
yeah. Ndio.
Umesha kujiuliza ni kwa nini wengi Either wanaanza wanaacha au ni kwamba hawataki kufanya kabisa. Hakuna wanaofanya kama yani unachofanya kwenye Instagram, kwenye YouTube, hakuna wengi wanaofanya hivyo.
Actually, nahisi ni consistency tu. Wengi tunashindwa kuwa consistent, kuwa committed on something, ndio maana inatufanya tunakuwa yani hatupo on the line. Na Tanzania ni moja ya nchi ambayo ni nzuri sana, kuna content nyingi sana, lakini ni tumeshindwa kuwa consistent, kuweza kuput effort kwenye hivyo vitu kama hivyo. Wakenya wao wana exposure, wako open minded in a way kwamba they're so different with us. Yani ni kitu ambacho lazima tukiaccept kama Watanzania na tukifanyie mabadiliko. So I will try my best. Najua mimi mwenyewe kuna sehemu huwa I'm not consistent, lakini nitajaribu na mimi kuweza ku challenge watu pia kuweza kufanya the same.
Moja ya sababu kwamba kwa nini watu wengi hatutimizi mafanikio yetu, especially Afrika, ni kwamba ni failure kuwa na accountability, kwamba ukiwa shuleni usipotimiza assignment unaweza kuchapwa viboko, kama ni chuo unanyimwa maksi.
Yeah.
Lakini katika maisha sasa hivi unaweza sema, "Ah, nataka nianze YouTube kesho kutwa au hii 2021 ni mwaka wangu, tuko Novemba 2022 ndio usiniambie ndio mwaka wangu YouTube naanza," lakini unashangaa tukafika Juni hivyo, kwamba kwa sababu unakupa hakuna mtu anakupa accountability, wengi tunajisahau.
Yeah, sure. Yeah, correct.
Mimi binafsi ninachokifanya huwa najaribu kutumia accountability, hata wewe mwenyewe, marafiki wengine unaambia bwana, naanza kuweka videos ngapi na post ngapi, kwa natangaza in advance ili uweze kuliko bwana, ulisema na post, mbona huja post? How can I make you accountable kuhakikisha kwamba unaanza seriously na kuendeleza YouTube channel yako katika level nyingine?
Very, very tough question. Sijui nakujibu vipi.
Ah, ngoja nilipunguze makali. How wewe uweze kutimiza YouTube, uweze kuwa YouTuber mkubwa Tanzania? I mean, sio hayo.
Pardon?
How can I help you wewe uweze kuwa YouTuber, consistent YouTuber katika journey yako?
Actually, na kusaidia kushare my YouTube channel ambayo nitakuwa naweza kuzipost pia, ili kuweza kupata subscribers, ili niweze kupata ile encouragement kuweza kuendelea mbele. Pia kushare ideas, content gani unaweza ukafikiria pia ni nzuri. Naweza nikawaza maybe only traveling, lakini uweze kujua kuna content nyingi ambazo pengine wewe huko huko Marekani unaziona huko Tanzania ambazo zinaweza zikaendelea kufanywa. So unaweza tukashare ideas and I promise I will make it happen.
Okay.
Yeah.
Ikitokea mtu anakwambia one, obviously tunafahamu kwamba unapotaka kutengeneza YouTube kuna resources nyingi, sijui tripod, lens, sijui madude gani.
Ndio.
Mtu akisema I want to give you one item to help you, to support you katika journey ya YouTube, sio kamera, what will that be?
Okay, umenibana pakubwa sana because of said camera, lakini kuna vitu kama tripod, kuna vitu kama computer kwa sababu ya editing, kwa sababu simu haiwezi kukaa na videos nyingi, itakuwa overloaded very soon. So kuna vitu kama computer, tripods, yeah, vitu hivyo actually, na mic kwa sababu ya voice, kama itakuwa unafanya YouTube channel ambayo zitakuwa naongea mimi mwenyewe tofauti na traveling.
Yeah.
Yes, so vitu hivyo, lakini kamera naona umeni
Ile vile sitaki kuwa mwanasiasa nitoe promise ambayo siwezi kuitimiza.
umeniambia. Okay, sawa.
Yeah.
Yeah.
Kuna vichache naweza nikavitimiza, vitu kama vile sijui microphone, sijui madude gani. Ni vitu vidogo vidogo mimi nazo unakuwa nazo nyingi obvious zinakuwepo.
Okay.
Kwa hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo, I mean, yeah, tripod ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Zipo ambazo unaweza zile nyepesi, unaweza ukaiweka chini au ukaibeba tu kwenye, kwa those are the fewer things, na hapa ni gharama nafuu, unaweza zipo za dola 5, dola 20, so we'll be able to find out ili usije ukatafuta sababu kwamba kwa nini sijafanya YouTube.
Yeah. Ndio. Okay.
Haya, swali lingine, najua sio mwandishi wa vitabu, lakini kuna watu wengi kama umeangalia ambao wanakuwa wanafanya kitu kama influencing ya namna hiyo unaifanya wewe, ambao una involve traveling, Huwa wanadokumenti baadhi ya sehemu wanazokwenda, kwamba nimeenda Zanzibar, what I like most about Zanzibar, maybe aina gani ya chakula, ana document baadhi ya vitu, recommendation zangu ni hoteli fulani au Airbnb fulani, kwa nini hivi na hivi na hivi na hivi.
Sawa. Okay.
Ana kila anapoenda anafanya hivyo, na baadaye ana compile, anaiconvert kuwa kitabu.
Yeah.
Umeshaanza kufanya hivyo? Na kama bado, kwa kuanza?
Ah, hapana. Hapana, na sijafikiria, ila nafanya hivyo kwenye Instagram. Kuna sehemu ambayo unaweza ukafanya hizo kama umeenda sehemu unaweza uka write a little story kama a blog, but it's not a blog kwenye Instagram. Pia nafikiria kuanzisha blog ambayo itakuwa inahusiana na hicho hicho, kwamba nikienda a place naweza nika recommend or write a short story, a fun story about the place, how did I enjoy, how did I feel, or something like that. Yeah, I'm thinking of starting a blog, like traveling blog.
Yeah. Kwa sababu unavyozungumza hivi vitu vyote, unabidi uchannel vitu vyote, kwamba unachukua video unaipost kwenye Instagram, unapost kwenye YouTube, unaandikia notes zako kwenye blog, blog inakuwa converted kuwa kitabu, kitabu unauza, blog unafanya AdSense, unapata hela.
Yeah.
Kwa ni kwamba the same content ile ile moja unaipeleka katika channel tofauti.
Yeah. Sure.
Swali, personal question. Unaona kwamba wewe kufuga rasta kunasaidia kufanya safari nyingi badala zingine kwanza hizi kwamba nianze kuweka, nianze kuweka wigi, nianze kuweka dawa, nianze kufanya nini? Je, kwamba is a choice unaoifanya hiyo imeendana na lifestyle ya kusafiri zaidi au imekuwaje?
Kwanza ni Rasta ni moja ya familia, ni moja ya culture kwenye my family, lakini pia napenda kuwa natural most of the time, so nimeona nikiweka rasta inakuwa very easy for me, siwezi kuwaza mambo ya saluni, sio na gharama na nini, kwa pia inapunguza cost kwa upande mwingine, na kwa upande mwingine inanifanya mimi naendelea kubaki na uasilia wangu as a Tanzanian African. So sidhani kama inahusiana sana travel, lakini pia inanisaidia nikiwa nimeenda kwa mfano Zanzibar au nikienda kuogelea, ni rahisi kwa sababu siwezi kuwaza nywele zangu zikiloa inabidi kesho tena niende saluni, gharama sio na nini. No, mi naweza nika swim vizuri tu na nazisuuza tu nazikausha, ready to go. Kwa hiyo pia ni kwenye kutravel ni rahisi sana, ni very simple. You can do all those stuff without even kufikiria, okay, nime mess up, nataka niende saluni or something like that. So it's very comfortable when it's come to travel.
Katika safari za ndani ya Tanzania, ni safari gani ulikuwa ni the cheapest lakini ukaenjoy, naweza kumrecommend mtu kwenda katika hiyo sehemu?
Nilienda Magoroto, lakini nilistay kwenye Matias Cabin. It was my favorite. Nilitumia basi kutoka hapa mpaka Tanga. Na nililipa kama 18,000, na kutoka pale niliposhukia Muheza nikapanda pikipiki mpaka hapo Magoroto, ambao pikipiki ilikuwa shilingi 10,000. Kwa hiyo nilitumia kama 28,000 kwa usafiri. Alafu kulala pale ilikuwa ni kama 130,000 kama sikosei. Kwa hiyo alafu ina activities zote included, sijui kufanya hiking, kuswim kwenye ile Magoroto Lake. Kwa it was amazing and I loved it. The nature, it was so beautiful. Na ilikuwa kipindi cha December. Nilikosa gari la kwenda Moshi, so nika opt kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Yeah. Yeah, so hiyo ni moja.
And unaona hatuna kitabu cha, unaona kama unge document kama hiyo hapo. The most disappointing trip ilikuwa ni ipi?
The most disappointing trip. Actually, sijawahi kupata disappointing trip.
Oh, that's good.
Ah, okay, I have one. Hii nilienda Zanzibar the last time nilienda nikafanya horse riding. It was nice. I loved the experience, lakini kulikuwa na hali ya hewa ambayo haikuwa nzuri because picha hazikuwa the way I expected. Lakini as an influencer, siku accept that challenge. Still, ni take pictures and take videos and yeah, lakini hiyo ilikuwa ni a little bit disappointing because you put money on it. So, lakini yeah, it was good though.
Kuna mtu anasema kwamba Grace Mushi anasema kwamba kumbe uko Tanzania umekaa kama uko America.
Thank you, Amen, for that. Maybe one day.
Yeah. Tunafahamu kwamba obviously wewe ni msomi,
Yeah.
lakini hujaamua kuingia kazini kufanya kazi kama tunavyofanya kazi watu wengine. Mtu anamaliza ndoto yake kwenda kuajiriwa benki, kufanya kazi sijui NSSF wapi, masaa 8. Unaona, wewe obviously unafanya biashara, lakini at the same time unafanya influencing kupitia masuala ya safari, traveling, mambo ya namna ile pale.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilichokufanya usipende kuwafikiria kuajiriwa japokuwa ni msomi mwenye degree?
Kwanza nilivyomaliza degree yangu nilisema kwanza naomba nikae kwanza niweze kujidetermine nataka kufanya nini kwenye maisha yangu kabla sijawa stuck kwenye ajira za watu. Kwa hiyo nilisema kwanza the whole year nitakaa nitafanya biashara ili niweze kusurvive kwa sababu sikai na familia, nakaa peke yangu. So kuweza kusurvive, kuweza kufanya majukumu yangu ya kila siku lazima nifanye biashara. So nikaanza kufanya biashara na pia nikaanza officially kuwa influencer baada ya kumaliza chuo. Kwa hiyo
Continue, sorry.
yeah, kwa hiyo ile kujipa nafasi ya kukaa na kuweza kujidetermine maisha yangu pia imenipanua kiukweli na naona I can do it, I can do it.
Kwa hiyo huna mpango, kuna ajira pale TRA au kuna ajira posta utachukua sasa hivi ikitokea, au huna mpango
Kuna possibility za kukataa kwa sababu nikianza kufanya ajira means nitashindwa kutravel, nitashindwa kufanya kile ninachokipenda kama mimi, kwa sababu nitahitajika 24 hours kuwa kazini na muda wa kutravel utakuwa mdogo sana, maybe muda wa likizo ambao ni at least one week or 2 weeks in a year. So naweza nitaacha career yangu na kufanya career ya mtu nyingine ambao yes, nimeenda chuo lakini kuajiriwa haikuwa sehemu ya kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana. Yep. But who knows, I don't know, lakini mimi my wish ni kuto kufanya kazi ya mtu, ni kufanya mimi mwenyewe na at least online jobs will be easier.
au kufanya kazi ambayo inaendana na lifestyle yako?
Yeah, like online naweza nikafanya kazi sehemu yoyote, I can still travel and work. Hiyo itakuwa rahisi kwangu, lakini kazi ambayo itakuwa inanihitaji all the time, mimi kwangu naona kama itakuwa very difficult. Labda niache kabisa being an influencer, labda nifanye tu life influence lifestyle basi, lakini as a travel nitakuwa na disappoint watu sana and people want to see contents.
Can EBM scholars afford to hire you uwe correspondence wao? Uh-oh. Sijajua ni network kwangu au kwake, au isiwe ni voucher hapo nne bila hapo. Uh-oh. Naamini atarudi baada ya muda dakika kadhaa. Yeah. Kwa wale ambao mfahamu, kuna watu wanauliza topic gani ambayo inaendelea, ni kwamba Doreen ni mmoja kati ya Watanzania ambao amekuwa disconnected. Yeah, nadhani network. Ni kwamba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao nimefahamiana nao kwa muda sasa hivi ambao wanatumia social media in a positive way, kwamba wanaitumia katika kupata kipato kwa namna moja au namna nyingine. I'm not speaking English because the title or the topic for today is a Swahili one. So we are using the Swahili one and then we'll do the English, full English in another time. So today will be just a Swahili version. But I will do interview with her in English. Kwa hiyo yeye ni kwamba ni msomi, ana degree, lakini anafanya biashara ya kuuza nguo. Lakini ukiachilia hapo, kwa kipindi kirefu amekuwa ana base katika masuala ya traveling na kuinfluence kwamba anaweza akasafiri sehemu fulani, anatoa recommendation fulani. Kwa hiyo hiyo hapa inampelekea kupata endorsements, au ni kwamba kampuni fulani zinaweza zikakulipa au katika unavyozungumza swala la influencing. Kwa mfano mtu anaweza kawa anafanya kama vile YouTube au kama vile Diamond anavyofanya vile, unakuta kwamba Coca-Cola wanamwambia au Pepsi, bwana kunywa hii soda, then kitu kama cha namna ile, au bwana utaenda kwenye birthday ya mtoto wako, Tutakulipia gharama zote Diamond kwenda South Africa za flight na kila kitu, lakini tunataka vinywaji vya mle ndani viwe ni Coca-Cola tu au viwe Pepsi tu, usitumie kinywaji kingine. Kwa hiyo tutakava hizo gharama. Kwa hiyo kuna vitu kama vya namna ile pale katika masuala namna ile pale. Kwa lengo kubwa, kwa nini nimemfanyia interview? Namfanyia interview ili watu waache ile conventional lifestyle. Watu wengi tunakuwa na ile conventional lifestyle kwamba ninasoma, nimekuwa, lazima nikimaliza hapa nikaajiriwe, nifanye kitu kama cha namna hii hapa. Na hicho kitu cha kwanza kwamba you can do other things na ukaweza kupata income, na sio lazima ubezi katika masuala mazima ajira ya kuingia kazini asubuhi mpaka jioni. Kama vile anavyoambia watu kila wakati kwamba sasa hivi mimi kuniuliza kwamba what is my life goal? My life goal in career ni kwamba sio kuja kuwa CEO, sio kuwa mtu wa ajabu, ni mimi kama mimi kufika katika level ambayo nakuwa full time YouTuber. That's my goal now. Kwa hiyo kumfanyia interview Doreen ni kwamba ni kuhakikisha kwamba watu wengine muone mifano kwamba watu jinsi gani. Karibu tena.
Asante, sorry for the interruption.
Okay, pole. Yeah. Kwa hiyo tuendelee na maswali. Nilikuwa nauliza kwamba je, EBM Scholars inaweza kuafford, I don't know if it can, kwa lifestyle yako kuendelea kuwa correspondence wao, kuweza kufanya baadhi ya video huko unapoenda kwa niaba ya EBM Scholars YouTube channel.
Yeah, inaweza. Naweza tukaongea na tukawa na agreements.
Kwa hiyo inabidi tuongee bunge kama kamati.
So inawezekana.
Okay.
Inawezekana kabisa, yeah.
Haya. Kwa sasa hivi kwa muda uliofanya hii hapa bila kutaja makampuni kama makampuni, je, mtu akitaka mfano either uwatangazie hoteli yao, uwatangazie bidhaa zao, mfano, what are the processes kufikia wewe?
Sina process kubwa kwa sababu I'm still in a baby steps. So mtu tu kama anataka kufanya kazi na mimi anaweza akanitafuta kwenye my Instagram au kwenye my email akaniambia kwamba anataka kufanya content moja mbili tatu, na mi pia nitamtumia media kit yangu ambayo imekuwa imecategorize price. So akiweza kuzi afford prices zangu, na sio kila kitu lazima mtu anaweza kufanya, anaweza akachagua just a story or a post or a IGTV or just a real video. So sio lazima ufanye kila kitu kwenye budget yangu, na unaweza kuchagua kimoja. And pia mimi pia nitakuwa nakupa some of the offers kama naona content yako ni nzuri na ni sio complicated. Challenge kubwa inatokea kwenye watu, makampuni mengi wanafikiria as influencer tuna vitu ni rahisi kufanya, kwamba ukishapiga picha imepostiwa Instagram it's easy, lakini hawajui behind the scene tumefikiria vingapi, tunatafuta photographers, kwa sababu mimi sio model kusema ba I'm just coming and post for your product. No, wewe unanipa product yako, mi naenda ku create a content for it. So mi nafikiria either sometime unajikuta mpaka you have to travel for content, so una spend money na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
The most recent umekuwa na promote kuna nguo za mazoezi. The most recent promote sijui ni au ni uta fulani ambayo umekuwa na promote, unaona.
yeah.
Je, ni kwamba kila unachokipromote kwanza wewe mwenyewe unakupa unakitumia kwanza, au ni kwamba nikupa tu hela, hata kama ukiambia upromote uchawi utapromote uchawi, au ni kwamba lazima ukubali kitu chenyewe kiwe compatible na unachokitaka wewe?
No, hapana. Hapana, siwezi kupromote kila kitu. Kwa mfano tukija kwenye products za mafuta, siwezi kusema nafanya kila product. No, lazima product iwe naitumia mimi na pia najua kwamba how good it is. No, pia niweze kujua jinsi gani unaweza kuipeleka kwa watu waweze kuelewa. Kama nilifanya na Bio Oil, ni mafuta ambayo nimeshayatumia even kabla hawajanitafuta. Kwa hiyo it was easier for me to accept ile offer kwa sababu tayari najua how good it is, so na tayari nimeshayatumia, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kufanya nao kazi.
Okay. Una mpango baadaye kuwa na website yako au kuwa na ile wanaita ni landing page tu, kwamba ya professional landing page, kwamba mtu hata kimataifa akitaka kutafuta hivi na hivi kwa ajili ya tu only Instagram?
Yeah, we'll get there, we'll get there. I hope so. Yeah.
Okay. Haya, ngoja nikupe, ngoja niangalie kama kuna maswali. Sidhani kama kuna maswali hapa. Sitaongea Kiswahili, watu, I mean, siongee Kiingereza hapa, tunaongea Kiswahili leo.
Yeah, najitahidi kwa sababu yeah, najua Kiswahili na naongea Kiswahili, lakini more confident nikiongea Kiingereza, lakini nitajibu kwa Kiswahili, hamna shida.
Yeah, hamna maswali so far. Okay. Ngoja nikupe fursa kwanza kuniuliza maswali kadhaa kabla sijaendelea na maswali mengine.
Okay.
Anza kuuliza maswali yako uliyonayo.
Mi swali langu kubwa ni kitu gani kilikufanya ukastart YouTube channel, kwa sababu sasa hivi ni moja ya YouTube channel kubwa sana. So ni kitu gani kilikufanya ukastart YouTube channel?
Yeah. Jana kwanza nilikuwa naangalia kuna video moja ya wale Think Media. Yule jamaa ambaye mwenye Think Media ambaye ina zaidi ya milioni anapokea thousand and thousand of US dollars on monthly basis. Video yake title nasema kwamba if kama ndo angeanza YouTube channel yake mwaka 2022 for the first time angefanya vitu gani? Yani angeanzaje? Unaona? Mimi wakati naanza YouTube sikuwa najua YouTube ni nini. Tofauti na wewe sasa ukienda kufanya YouTube, you know what is YouTube. Kwa sababu YouTube wakati imeanza kipindi kile ilikuwa ni mtu anapost video ya paka, sijui nani anacheza, it was a joke.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa ni blogger. Doing blogging kuanzia mwaka 2007. 2010 unafahamu unapokuwa kwenye birthday yako unafurahia, unaanza kuwaza nifanye kitu gani. So 2010 siku ya birthday yangu tarehe 23 Septemba nikaanza kufikiria, ngoja ni open YouTube 2024, na ilikuwa nani, I mean, Oktoba, yani Septemba 24 2010. Kwa nikafungua YouTube channel kwa lengo kubwa kwamba nitakuwa na post baadhi ya Green Card Lottery information only, kwamba na post video moja Oktoba, lakini mkatikati nikipata kama scholarship moja naweza kaiposti mle ndani. Kwa sikuwa na any expectation, wala sikujua kwamba YouTube wanakuja kulipa, wala sijui views zinapatikanaje wala nini. Kwa mimi nilikuwa natengeneza video, nilikuwa na kamera nzuri, natengeneza video kwa niaba ya Facebook. Facebook was big lakini hailipi. Kwa hiyo nikawa na post videos, maybe videos mbili kwa mwaka, videos tatu kwa mwaka, kuna mwaka naweza kakasa video.
Yeah.
Kwa sikujua chochote kile pale. 2019 Oktoba 15 nikasema this thing is serious. Watu sasa nikakaa watu views zinakuja nini, sijaweza kupokea pokea hela hapo. Nikasema hii naweza kafanya serious. Na ndio maana mimi nikasema ili nifanye serious lazima nijicommit. Kwa hiyo kwa kila post za Green Card Lottery nikatangaza video ya kwanza, nakumbuka ni post nikasema kwamba nataka ni post videos 1000 in a calendar year. Obviously ni impossible, lakini I want to do the impossible.
Okay.
Sikutimiza videos 1000, lakini nilifanya videos zaidi ya 850. Unaona?
Oh wow.
Kwa hiyo ninachokifanya kama ulivyozungumza wewe mwenyewe upande wako, the something you are doing is hobby, unaziconvert kuwa money, unaziconvert kuwa katika monetary form.
Mm-hmm. Yeah.
Mimi nimekuwa hata kabla ya YouTube nimekuwa najibu watu kwenye Instagram, nimekuwa najibu watu kwenye Facebook, nimekuwa najibu watu kwenye email, kwenye WhatsApp, nimekuwa najibu maswali over and over, najibu maswali ya watu. Sasa kwa nini maswali najibu ya watu, kwa nini siyajibu hayo maswali katika njia ya video nikaweka pale? Kwa hiyo kwa shile, yes, YouTube inalipa, lakini hata kabla YouTube haijafanya hivyo nilifanya blogging for free, nimefanya vitu kwa hiyo nafanya vitu vile vile ambavyo navifanya. Kwa mfano kama kusema maswala how to get a scholarship nilikuwa nayafanya kabla hata YouTube haijaanzishwa.
Yeah.
Kwa hiyo kitu nilifanya kwamba lengo kubwa ni kusaidia watu, lakini sasa hivi nimegundua kwamba unavyomsaidia watu na mimi unajisaidia. Kama vile unavyoambiwa kwamba ukiwa mchungaji unasaidia watu kwenda peponi, lakini at the same time lazima ule sadaka. That's how I roll. Kwa hiyo sichukue hela ya mtu, lakini YouTube inanisaidia kitu kama ile pale.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi nafanya YouTube intentional is also sasa hivi ni part time, lakini my goal is to do full time. Kama unavyozungumza kwamba lazima ujiassess wewe unapenda kitu gani. Nimegundua kwamba mimi sasa hivi kwamba I like teaching na hivi tumefanya muda mrefu, lakini kubwa zaidi I'm not comfortable kukaa masaa yote unafanya kazi ya mtu fulani. Nataka kwamba nasema kwamba okay, sasa hivi nataka niende Dubai nikarekodi content fulani, naweza karekodi nikafundisha nikafanya mambo yangu yote kwa haraka, nikamaliza, nikaamua nikalala, nikaamka saa 4 usiku nikafanya video mpaka asubuhi.
Yeah.
I'm okay with that. Nikalala mchana. Kwa hiyo nataka ile flexibility, na sio kwamba lazima saa ngapi mpaka saa ngapi ufanye kazi. Kwa hiyo ndio lifestyle ambayo nakufikiria ya mbeleni, lakini kwa hiyo sasa hivi mimi dream yangu ni kuja kuwa YouTube ambayo ni full time.
Mm-hmm.
Kwa ndio maana kwamba sasa hivi hasira nilionayo ni kubwa zaidi. Ndio maana kiona mtu anaanza kufanya YouTube alafu anafanya mistake anazozifanya mimi, anaposti video moja anakaa mwezi, namuonea huruma sana, mshawishi bwana, fanya ujuavyo, sababu nilifanya hayo makosa. Right, kama 2010 ningejua YouTube ni nini, sasa hivi ingekuwa na zaidi ya 5 million subscribers. Sasa hivi ingekuwa naingiza thousand and thousand. Hayo tunaona sasa hivi nimekuja kuanza tarehe 15 Oktoba mwaka 2019. Ndio moja kujua YouTube ni nini. Kwa mwezi Oktoba mfano peke yake nimeposti videos 132. Sasa hivi kuanzia mwezi Novemba kwenda mbele, kila mwezi nataka niposti videos 150, kwamba nataka ni rekodi videos 5 average kila siku.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba na sio kwamba nafanya tu brand, nafanya, I have to develop content, kwamba unafikiria unafanya hivi unafanya hivi. Kwa hiyo ndio maana kwamba nataka kwamba wewe na watu wengine, mtu yote anafanya YouTube, iwe ni collaboration, iwe ni ushauri, iwe hata kama kumpa tu just microphone ya $10. If I can do that, I'll be happy to make sure that wanafikia hiyo level. Tusione tu kwamba ni YouTubers wa Kenya tu ndio wanaweza kufanya hizi YouTube. Mimi nilifanya interview na moja wakati tunaanza kufanya interview, kabla tujaanza ni behind the scene, alikuwa anajua anamhoji Mkenya mwenzake. Sasa akaanza kuongea Kiswahili, nilivyoongea Kiswahili akasema mbona Kiswahili chako tofauti? Nikasema ya mimi ni Mtanzania. Sasa mimi ngoja ni Mkenya kwa sababu hajawahi kuona YouTuber Mtanzania. YouTuber, I mean Tanzania tuna YouTube lakini ni news, ni comedy, sio YouTuber kama content creator.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka watu kuona watu wengi wa Tanzania, mtu anadili masuala mfano kama ya traveling, mtu anadili masuala ya scholarships, anadili masuala ya medical, anadili masuala ya michezo. Yaani inakuwa ni mtu, tunataka tuone watu wengi wa Tanzania katika mazingira. Na the good thing is YouTube is a brand market, we are not competing. Unaona, hata kama the same tutakuwa na viewers mabilioni wako around the world.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo we are not competing.
Yeah. Yeah. Another question ni challenge gani umeshawahi kupata kwenye YouTube? Tangia ulipoanza, ni challenge gani umeshawahi kupata ambayo?
Hii sijui niseme ni challenge au mimi ni kwangu ni motivation. It is upsetting kwa watu wengi, ila kwangu mimi sio upsetting, kwamba sometimes unajikuta kwamba umetengeneza video, umetumia muda mrefu, umetumia nguvu zako zote, umerekodi, umeedit, umefanya nini, alafu unafika kipindi unakuta views ni chache. Huwa inaumiza watu. Kwa hiyo kitu kimoja, I separate things which I can control and the things which I cannot.
Yeah.
I cannot control whether you like my video or not. I cannot control whether you watch my video or not. Na ndio maana kwamba hata huwa siku hizi siposti kwenye, nikimtumia mtu kwenye inbox yake najua huyo mtu anahitaji ile content. Huwa siposti kwenye makundi makundi mengi. Kila wakati nikiposti video, labda video labda moja kati ya video 20 labda nikatuma moja ambayo najua inaweza kuwa na msaada. Kwa sababu sometimes unaweza kuposti mle ndani watu wanakuchora tu. Unafanya hivyo watu hawaangalii. Kwa hiyo nikasema I cannot control those kind of things. What I can control ni mimi kufanya videos nyingi, mimi kufanya quality videos.
Yeah.
Kwa mimi ndio kwamba huwa sifanyi editing in a normal way. Kwa naweka kamera yangu in a certain angle where in that particular angle mimi ninaweza kufanya videos over, nikimaliza naenda kuiupload. Kwa mimi ninachokifanya ni kufanya videos nyingi. Na YouTube wanachokifanya ni kwamba the more unafanya videos nyingi, the more views unavyozidi kuzipata, ndivyo the more unavyozidi kurecommend videos zako. Kwa I trust YouTube more than I'm trusting any other person. Kwa mimi nikipost video nikapata views chache, kwangu sio kwamba ni upsetting news, ni kwamba oh, you didn't like this one, I'm going to give you another 5.
Yeah.
Kuna watu wengine mimi ili labda nikitoa video nikapata views labda 100,000 ndani ya siku moja ije kutokea hapo na slow down, ngoja nisubirie kwanza hii ifanye vizuri. Ila nikiweka video views ni chache, you are giving me kama ni kama mcheza mpira, nikipiga mpira golini kama Ronaldo amekosa, atapiga tena, atapiga tena mpaka afunge. Kwa my goal ni hiyo. Kwa nadhani challenge hiyo ndio nani hiyo hapo, kama ni kwamba ile perception, ile kuondokana ile perception kwamba to take it personal.
Yeah.
If someone akidislike message, akidislike ile pale, unaweza kujiuliza kwa nini nimefanya mistake gani, au mtu unsubscribe. Kwa sababu kama vile kwenye Instagram mtu anafollow baadaye ana unfollow. There is nothing on you kwamba umefanya kosa gani. Kwa mfano nimekuja kuangalia in the span of almost all the time watu ngapi wame unsubscribe to my YouTube channel ni over 20,000. Kwa sasa hivi ningekuwa ni over 100,000 already katika YouTube channel, lakini I don't take it personal kwa sababu mimi mwenyewe na unsubscribe kwenye channel.
Yeah.
Mtu mzee akaja subscribe tu na video moja, alivyoingia mtandao kwamba I'm already a US citizen, I don't need a green card lottery. Ana unsubscribe. Kuna mtu mwingine anasubscribe kwa sababu unaongea Kiingereza chenye accent na yeye accent yako. Nothing personal. Mimi mwenyewe unsubscribe.
Yeah.
Kuna watu wengine sipendi kuwasikiliza. Kwa mfano yule Lumumba wa Kenya, yule Mkenya, yule Lumumba wa Kenya, I don't waste my time even to hear any stupid word from him, kwa sababu haongei Kiingereza, anaongea upuuzi kwa maneno magumu. That's me. Language ni kwamba uongee mtu akuelewe. Kwa no matter how good you are you present, lakini kwa sababu unatumia Kiingereza kigumu, I don't watch. Kama na YouTube mimi unsubscribe. Kwa hiyo I don't waste my time. Kwa hiyo mtu anasubscribe kwa so many reasons, but don't take any personal. Mtu akidislike, don't take personal kwamba maybe kwa especially kwa nyinyi wasichana mnaweza mkaangalia mambo mengi, maybe sikufanya makeup, maybe sikuvaa ile nguo haikung'aa vizuri.
Yeah.
People don't care about that.
Yeah.
Just shoot a video, post the video.
Okay.
Yeah.
Sure.
Na lazima kubwa zaidi, lesson kubwa ambayo naipata kwa huwa naambia watu ni kwamba lazima una goals, short term and long term goals. Short term ni kwamba kwa mfano, unaona kama mfano mimi na break down goals kwamba mwezi huu nataka videos ngapi, mwezi huu nataka videos ngapi, but in totality in a year what do I want to accomplish? Lakini hizi bado ni short term, lakini long term goal nimejipa miaka 5. Miaka 5 nimesema kwamba YouTube yangu iwe na uwezo in finance inanipa zaidi ya dola 5,000 mpaka 10,000 kwa mwezi, ili niweze kuacha kazi, ili niweze kufanya vile kufikisha lengo, inabidi niwe na constant videos nyingi, ni posti, nibadilishe quality. Ndio maana kwamba japokuwa obviously nilikuwa tayari na iPhone 11, imebidi ninunue 13 Pro Max kwa sababu najua tarekodi videos nyingi even outside, kwa sababu natumia tu simu, sina haja kubeba kamera langu, sababu sehemu zingine huwezi kwenda Walmart au kwenda kwenye supermarket ya kamera, kila mtu anaweza kuangalia, lakini ukichukua simu mtu anaweza kufuatilia zaidi kwamba unawarekodi hata watu wengine. Kwa kuna vitu vingine unasaidia kuavoid ukiwa na high quality, kwa sababu najua I'm investing towards on something ambayo itakuja kunisaidia.
Yeah. Yeah, na kweli, yeah. Ukiwa na iPhone 13 ni after some time you don't need a camera kwa kweli.
Yeah, you don't need at all.
Yeah. Yeah. Iko vizuri. So kabla we continue, kuna mtu aliuliza swali.
Yeah. Kuna mtu anauliza kwamba how long have you been doing this?
Yeah, so Juliet Msaki.
From Juliet.
So as an influencer officially nimeanza this year, lakini miaka ya nyuma nilikuwa na post tu just for fun kama Facebook or other people doing on Instagram, lakini officially nilianza this year, like take it seriously, kuweza kuifanya page yangu iwe interesting, so huwa na post naangalia theme pia, like kuwa na the same theme wakati wote, like usiwe sijui hapa hey, unapangilia picha zako ili hata mtu akiingia kwenye Instagram yako anakuwa interested, anaweza kuscroll mpaka chini kuangalia and stuff like that. So nimeanza this year.
Yeah. Na to add on that, unavyozungumza kwamba ulikuwa na post for fun, kumbuka ukuwa una post for fun, ulikuwa una create, ukujua kama unafanya influencing, ila ulikuwa una create a blueprint.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu still hata kiangalia picha za kipindi cha nyuma na post for fun, kulikuwa kuna consistency. Yaani maana yake leo kama mtu ambaye anapost tu randomly, maana yake ni kwamba leo kaposti mzee mpili, kesho ambao ni mpira, kesho anaposti timbuli la Alikiba na nani huyu nani yule shishi nani jina lake Shishi, jina lake nani, jina lake lenyewe Shilo.
Yeah. It's slowly.
Unaona Shishi ya kwa unakuta unaweka timbuli ile pale, unakuwa una consistency kwamba wewe uko kwenye nini.
Yeah.
Kesho kutwa unataka uweke nguo mtendogoo, unataka kuja kuposti masuala ya scholarship. There is no,
Yeah. Mm-hmm.
mimi naambia kutaka kujua kama una consistency is very simple. Naenda kwenye Google search, jisearch mwenyewe.
Yeah.
Je, unakuta positive items au unakutana na kimeo?
Yeah.
Unaona, kwa branding yourself unaanza na ile consistency. The more you post certain type of materials inakufanya wewe mwenyewe hata mtu akusearch iwe kwenye Instagram, kwenye huyu mtu ana kitu fulani kwamba I can trust you.
Mm-hmm.
Kwa mfano recently kuna kampuni moja ya immigration imekuja imeingia mkataba na mimi niwasaidie baadhi ya vitu fulani vya kwao. Mmoja kwa kwenye Insta, kwenye YouTubers wengi wanasema kwamba wamechagua channel yangu katika all African YouTubers kwa sababu channel yangu is all about immigration and education, yani kwamba ni scholarship nini, how to come here to alive to succeed.
Yeah.
Lakini huwezi kutoa kwamba mle ndani kwamba anazungumzia, yani kwamba kuna consistency fulani unaiona kwamba in the future tukiassociate na wewe we don't have a risk kwamba kesho kutwa unaweza kaamua kuanza kupost mambo ya ajabu. Kwa watu wanaangalia kupredict, kwa hiyo unachokifanya ulikuwa una post without knowing that una build kitu fulani ambacho ni kile pale ambacho umekifanya.
Yeah, ni kweli.
Hongera sana kwa okay. Hakuna swali lingine. Nikupe kama unaweza kuuliza swali la mwisho kuniuliza mimi. Peter Maru anasema kwamba kazi nzuri. Yeah. Kwa sababu kuna dada mmoja anaitwa Ria Vlogs Tanzania, na yeye ni YouTube lakini ana video sijui ngapi, tatu sijui tano, na yeye huwa na challenge bwana, weka videos. Mimi nakuja Tanzania, cha kushangaza nilisema nitafuta YouTubers walioko Tanzania. Kwa kila mtu ambaye ni YouTuber nilimwandikia, wengi nilimwandikia DM, hawajibu, hawaangalii. So wewe ni YouTuber, alafu sasa mtu mwenye followers ana followers kwenye Instagram hata 5,000 hawafiki, alafu eti tuko busy na DM. DM gani ambao ujibu? Mpaka unashangaa. Mimi ndio nakuomba kufanya collaboration na YouTube yako. Mimi na subscribe 80,000, wewe subscribe 1,000, alafu bado mtu eti ajibu. Kasema kweli wabongo tuna mbwembwe.
Yeah, tutafika tu hivyo hivyo.
Yeah. The last question for me.
Last question, okay. Hii itakuwa more personal. How long have you been in America? So,
Miaka 13, 13 years. Nilikuja August, niliingia August 16, 2008. Namaliza tu chuo na safari na tiketi ya kuja.
okay, that's interesting.
Yeah.
And okay, so unaweza ukasemaje maisha ya Marekani compare na maisha ya Tanzania?
Kwa haraka haraka naweza kusema kitu kimoja. Obvious, tukubali kwanza. Maisha ya Marekani na Tanzania ni Real Madrid na Mtibwa Sugar, tukicompare. Ni vitu viwili tofauti. Nataka kumaanisha kwamba hapa ni peponi, kwamba kila kitu kipo.
Yeah.
No. Kuna changamoto zake, kuna stress zake, kuna mafanikio yake. Kama vile vile Bongo, kuna mazuri yake, kuna changamoto zake, kuna mabaya yake. Lakini kikubwa ni nini? Goal yako ni nini? Is your goal and lifestyle compatible to that lifestyle?
Okay.
Mfano, nyumbani tumegawanyika. Kaka zangu wamesoma hadi Ulaya, lakini wenyewe dream yao ni kufanya kazi Tanzania, kuishi Tanzania, na they enjoy that lifestyle. Mimi tangu niko darasa la 5, dream yangu ni kuishi ugaibuni mpaka kufia ugaibuni. So we see we have difference and we respect one another on those decisions.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa sababu ndio maana kwamba mimi hapa, ndio maana huwa tangu post picha naonyesha maisha mazuri mazuri. No, ukweli ni kwamba kama wewe una kuna vitu fulani unataka ku accomplish and this is a good life, binafsi huku kuna faida zake. Ila kwa mfano kama mtu mwingine anataka, bwana mimi nataka nifanye biashara sijui ya kufuga kuku, nifanye biashara sijui ya nyumba, sijui biashara gani. Life la Afrika kwa business wise ni nzuri kwa kuinvest kwa sababu ucompete na millionaires.
Yeah.
Unaona? Ila mimi kama mimi lifestyle naloishi mimi liko compatible zaidi na maisha ya huku. Kwamba naweza nikaamka saa ngapi, papa papa internet iko fast na upload nafanya vitu gani. This lifestyle I have no complaint, I have no regret at all. Na hata kama nikifa binafsi ningependa nizikwe hapa. Asije kaibuka mchawi wa Ujiji huko kwamba huu mfupa wa EBM ni mzuri sana, kwamba ngoja tukafanyie dawa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa ujumla mimi ndio naambia watu ni kwamba make sure you travel. Iwe ni kwenda kwa kusoma, kutembea, kuishi, then make a decision utakapokuwepo kule. Usije kaanza bwana kule wanafagia vyoo tu wote.
Mhm.
Sawa, mimi nishafanya kazi ya kufagia vyoo. Ila nilikuwa naingiza dola 3,000 kwa mwezi kwa kufagia vyoo. Wewe na degree yako ulikuwa unafanya kazi benki, ulikuwa unaingiza kiasi gani? Unaona kitu mle pale. Kwa hiyo inakuja mle pale kwamba je, unaangalia title, unaangalia hela.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi uangalie sasa kama kuna vitu watu unaangalia kwamba kuna vitu vya namna pale. Kwa mtu bwana huko hauwezi kufanikiwa. Ya mimi sasa ni director organization ya Marekani hapa. Kwa hiyo unabidi mtu angalie kwamba inawezekana.
Mhm.
Nimesha kupata kazi mpaka White House, kufanya kazi White House. Hakuna any agency ya serikali ya Marekani sijai kuapply au kuitwa kwenye interview au kupata kabisa zingine. USAID, USIS, maprotocol tunataja yote apply. Na ukiwa foreigner kuna advantage ya kujua lugha zinginezo. As long as raia wa Marekani kuna hivyo vitu kama vinakuwepo.
Ndio.
Kwa kubwa zaidi ni kwamba ni hiyo kwamba kuhakikisha tu kwamba watu wanajaribu kutafuta mbinu ambazo zinaweza kuna moja na nyingine.
Ndio.
Ila usiweze kujaji kwamba ngumu sana haijawahi hata kufika. Unaona? Mimi siteseki hapa bwana. Hapa mimi siteseki hapa. Yeah.
Yeah, okay.
Yeah.
You have any question kwangu mimi before?
Kuna mtu ananiuliza kwamba vipi kuna faida gani kubadilisha uraia? Kwa nchi ya Tanzania ni kwamba ukichukua uraia nchi nyingine unasema umeukana uraia wa Tanzania, unakuwa sio raia ile pale. Binafsi I don't care. Uraia wa Marekani ni mkubwa mno. Yaani ni kwamba nikatae kwenda kuchezea timu ya taifa ya Spain au ya Brazil eti kisa kuchezea timu ya taifa ya Tanzania. That's what we are talking about. It's the opportunity. Kuchukua uraia nchi nyingine humkani baba yako, humkani mama yako, humkani DNA yako. It's just a document. That's all. Mimi ni mzalendo kuliko wazalendo wengi wa Tanzania ambao wako Tanzania wanakula rushwa.
Yeah.
Na nimeandika vitabu, natoa for free, natoa hii elimu for free. Hao wazalendo wanafanya nini wenyewe? Kwa faida kubwa ni kwamba mimi sasa hivi nikiapply kazi, naweza ka-apply kazi nikaenda nchi yote ile pale kama American citizen as international staff na nalipwa kama Marekani mwingine yote ile pale. Nilipata kazi ambayo naenda kwa diplomat, ila corona imeharibu. Kwa hiyo kama Marekani mwingine. Mimi sasa hivi nisema nataka kusafiri hata Uingereza, sihitaji visa, nagonga at airport pale.
Yeah.
Siulizwi kwamba bank statement. Kuna hizo advantage. Nikitekwa nakuja kuokolewa na manager. Unaona? Kwa kuna hizo advantage kubwa, lakini overall ni kwamba lazima uangalie kama ni Mtanzania, lazima uangalie decision kwamba je, unamiliki nini Tanzania?
Mhm.
Kwa sababu ukichukua uraia nchi nyingine unaluzi ardhi, unaluzi sijui nini, unaluzi vitu gani. Mimi nimemaliza chuo, sikuwa na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo sina cha kuruzi. Unaona? Ila sasa hivi wanafanya procedure kwamba wale ambao wamechukua uraia wapewe permanent residence ya Tanzania, special status kwamba wanaweza kufanya kazi bila kuchukua kibali, as long as sio baadhi ya federal, yani kazi za serikali kuzifanya. Kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo havipo, lakini vingi kuna hiyo tofauti kidogo. Lakini binafsi mimi naona faida, kuna faida kubwa nyingi sana kwangu kama kwangu mimi kuwa raia wa Marekani, na ni kitu ambacho hata sasa hivi kwamba ukiniambia kwamba wameruhusu raia wa nchi mbili, wa Tanzania na Marekani, I will be thinking kabla sijaamua kuchukua tena uraia wa Tanzania, kwa sababu what am I losing? Marekani kuna kitu, kuna kushika siri ya Marekani, kuna confidential, secret and top secret. Kushika siri ya Marekani, unafanywa investigation muda miaka 8, wanaangalia maisha yako miaka 8 mpaka miaka 10, unafanyiwa lie detector test, unafanyiwa test yote. Nimeshafanya vitu vyote, mimi namiliki top secret ya Marekani. Alafu ukichukua ya nchi nyingine kuna possibility ya kuilose hiyo hapo, sababu una allegiance kwenye nchi nyingine. Kwa I have to think about, okay, je, nataka ni kulose top secret ya Marekani?
Mhm.
Kwa kuna vitu vingine inabidi niweze kuangalia kwamba what am I going to lose nikichukua ya nchi nyingine.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Has amesema, anasema thanks for inspiring guys. Karibu. Mwingine anasema Doreen, habari nzuri. Ana yeah.
Okay. Mimi hapa najiandaa kuingia kwenye meeting tayari saa 1:01.
Okay.
Na type haraka kwa sababu kuna watu wameshakaribia hapa kuanza kuwasiliana nao, kuanza kufanya meeting. Binafsi shukuru sana, lakini kama few things ambazo ni reminder ni kwamba YouTube channel hicho ni cha msingi.
Okay.
Anza ku create a blog is a free thing. Those blogs, hizo recommendations zako put for free. Down the road it can turn to be a book. From blogs you can do AdSense. Kwa hiyo find different ways to keep channel what you are doing. You are doing fantastic job and you are a good example kwamba sio lazima tunapenda kusoma tukaajiriwe tu. Kuna mambo mengine tukafanya mambo mengine tunaifurahia na ukapata the same amount of income or even more sometimes and with happy.
Yeah. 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 Thank you so much na mimi asante sana kwa kuweza ku appreciate ninachokifanya.
Kwa hiyo
Actually inani encourage na inanipa morale ya kuweza kuendelea na ku achieve more and more and more, and I promise nitaanza YouTube channel soon. So you guys should wait.
mimi nitaagiza nani microphone na tripod. Kuna yeah.
Oh, thank you so much. I appreciate.
Okay, video ngapi umesha post? I will be bugging you until I see so.
Okay, I promise.
Okay. Stay safe and all the best.
Okay. Same to you. Bye.